Management Unit.
Katika juhudi za kuimarisha sekta ya afya Kiambu, serikali ya kaunti imeanzisha mpango maalum wa ujenzi wa vituo vya afya vijijini, wakazi wa kijiji cha Kiamumbi wadi ya Kiambu mjini wakiwa wa kwanza kunufaika. Huyu hapa ni Gavana Paul Kimani Wamatangi.
Hakuna ward moja hivi ndani ya hii county in the next 6 months yenye haitakuwa na a level 3 facility yenye iko na mpaka maternity. Hapa tunaweka minor theater. Mtu ya ati joint imekuwa dislocated, sasa ni wapi? Ni hapa. Okay? Tukasema tunaweka laboratory. Hii laboratory tunaweka kwa hii hospitali ikiwa level 3, mambo ya x-ray usiende Kiambu. Mambo ya hii vitu ndogo ndogo usiende Kiambu.
Aidha, Wamatangi amesisitiza kwamba hakuna mkazi wa Kiambu atahangaika kusaka huduma za matibabu kote Kiambu.
If you can't get a health facility within at least 1.5 kilometers of where you live, the world standard, World Health Organization standard, inasema you are a person living in poverty. Tuko pamoja jameni? Sasa alafu ukuja hapa kwetu. Unakuja ati hii Kiamumbi yote, hii Kiukenda yote, ati mama akitaka kujifungua hapa lazima atafutiwe gari ama atafutiwe matatu ama Uber mpaka Kiambu.
Mpango huo ukipokelewa vyema na wakazi.
Kama resident tumeishika mkono, tuko nyuma na tunataka ifaulu, na ili watu wetu waweze kupokea health services kwa karibu. Akina mama wa Kiamumbi watakuwa wanakuja hapa, hapa ni karibu sana, hata ukitembea unafika tu hapa dakika chache. Kwa hivyo manufaa ni mingi.
Wakati huo huo, hospitali za Karuri na Gachororo zimeratibiwa kupandishwa hadhi na kuwa level 4. Paul Njau, K24, Kiambu.